Tuombe. Wacha tuombe na tushukuru kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba Mungu, Baba wa majeshi, wewe umetukuka mbinguni na duniani. Nyenyekea mbele zako Jehova Mungu wa Israeli, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maanake umetukuka mbinguni na duniani. Ni asanti kwa sababu ya rehema zako, ni asanti kwa sababu ya uhai, ni asanti kwa sababu ya neema yako, ni asanti kwa sababu ya kibali chako ambacho umetupatia. Asanti kwa sababu ya amani, asanti kwa sababu ya rehema zako. Tunasema ni asanti katika jina la Yesu. Tunaomba ukaweze kunena nasi katika neno, tukiamini kwamba neno lilikuwa mwanzo na neno lilikuwa Mungu. Mungu, tunenee katika maandiko yako, ndia roho zetu, ndia maisha yetu, na uyabadilishe katika jina la Yesu. Naomba rehema zako zikashuke na utukufu wako ukashuke kwa utukufu wa jina la Yesu. Nabarikisha neno la Mungu, nasafisha kila roho, kila masikio katika jina la Yesu. Naomba ufunuo, utukufu wako ukachukua usukani mbinguni na duniani, kama jinsi ilivyo mbinguni itendeke duniani katika jina la Yesu. Navunjavunja na kemea kila maroho yote machafu ya confusion ya destruction, nikiomba Baba ukavunjavunja kila ngome ya yule mwovu shetani in Jesus name. Naomba, amini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 29:11. Tusikie vile Mungu anatuambia. Mungu anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, nina mawazo ya amani, wala siyo ya mabaya, ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya! Hebu sikia vile neno linasema, ati Mungu anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi. Mungu anajua, anasema kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Anasema kwamba ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, mawazo ya kumpa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mpango wa Mungu katika mwanadamu, mpango wa mtu, mpango wa Mungu katika mwanadamu, mawazo ya Mungu katika mwanadamu haikuwa ya kumwangamiza, haikuwa ya kumwangamiza, bali Mungu anasema mpango wa mwanadamu, mpango wake wa mwanadamu, ama mawazo ya Mungu ambayo Mungu anawazia wanadamu, sio mawazo ya kuangamiza, haikuwa mawazo ya kuua, haikuwa mawazo ya kufanya ukose amani, bali ilikuwa ni mawazo ya kukupatia amani, ya kukubariki, mawazo ya kukufanya uendelee, Mawazo ambayo siyo mabaya, mawazo ya kumupa tumaini, mawazo ambayo ni ya kukufanya uendelee, mawazo ya kufanya uongezeke. Wakati ambapo Mungu aliumba Adamu na Hawa, wakati waliumbwa, Mungu mapenzi yake, Mungu mawazo yake haikuwa mawazo ya kuua Adamu, haikuwa mawazo ya watu wawe wanakufa, haikuwa mawazo ya kuangamiza mwanadamu, bali ilikuwa mawazo ya kufanya mwanadamu aishi vizuri, aishi kwa amani, aishi na aongezeke katika hali hiyo. Ndiyo ilikuwa mawazo ya Mungu, na hiyo ndiyo mawazo ya Mungu hata sasa. Naye Yesu akasema, nanyi wanafunzi wangu mutanifurahisha wakati ambapo munazaa matunda, manake muliitwa muzae matunda, muliitwa muongezeke, muliitwa ili mukaweze kuwa na amani. Mawazo ya Mungu katika mwanadamu haikuwa mawazo ya kuangamiza, sio mawazo mabaya ambayo Mungu anakuwazia, sio mawazo mabaya ambayo Mungu anakuwazia. Mungu hakupangii mawazo mabaya, hakupangii mwisho mbaya, bali Mungu mapenzi yake ni mapenzi mema katika maishani mwako. Mungu hakupangii kukuangamiza, bali Mungu mapenzi yake ama mawazo yake, neno linasema kwamba ni mawazo mema ya kukupatia maisha. Maana Yesu akaja na akasema, mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli, mimi ndiye maisha. Hiyo ndiyo mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu iko katika Yesu, na Yesu anaonesha mawazo, na Yesu anatimiza mawazo ya Mungu Baba, ya kwamba alikuja atupatie maisha, alikuja atupatie ukweli, alikuja atupatie maisha na uhai wa milele na milele, maisha ambayo ni mazuri yenye imani. Hiyo ndiyo mawazo ya Mungu. Usije ukadanganywa na yeyote ati kwamba mawazo ya Mungu ati ni kuangamiza wanadamu wote. Hiyo siyo mawazo ya Mungu, hiyo siyo, haikuwa katika mipango yake, bali ametuambia katika kitabu cha Yeremia 29 pale 11 kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote zenu za mwisho, na kuwaongeza na kuwabariki. Hiyo ndiyo mawazo ya watu wa Mungu. Hiyo ndiyo mawazo ya watu wa Mungu. Mungu anawazia vyema. Mungu anampangia mema. Mungu ako na mpango mwema katika maishani mwako. Mungu anakujua vyema. Mungu anakuwazia mema, kwa maana hayo ndiyo mawazo anayo. Lakini kuna mawazo mengine ambayo ni ya shetani. Shetani hakuwazii mema. Ibilisi hakuwazii mema.
Neno linasema katika kitabu cha John ambayo ni Yohana 10:10, neno linatuambia hivi ati kwamba mwizi alikuja kuua, kuangamiza na kuiba. Mwizi alikuja kuangamiza, kuua na kuangamiza, na mwizi ni shetani. Mawazo ya mwizi haikuwagi mawazo mzuri hata kamwe. Mawazo ya mwizi inakuwaga mawazo ya kukumaliza, inakuwaga mawazo ya kukuibia, kukuibia wakati, kukuibia vitu, kukuibia vitu una mali. Mawazo ya mwizi ni kuue, mawazo ya mwizi ni kuharibu, mawazo ya mwizi ni kukuua, kukuharibu, hata kukuibia. Hiyo ndiyo mawazo ya yule mwizi ambaye ni shetani. Mawazo ya mwizi ni kuua, kuharibu. Mawazo ya shetani ni kukuangamiza. Usije ukadanganywa. Mungu mawazo yake anakuwazia mema, na ndiyo maana alitupatia maandiko tuyafuate, manake hiyo maandiko inatutakia mema. Pale mwisho ndipo utajua kwamba tunapangiwa mema. Wakati ambapo utakufa uwekwe katika kaburini, hapo ndipo utajua kwamba mawazo ya Mungu kwa wale wamefuata neno lake ni mawazo mema. Na wewe ambaye utakufa katika dhambi, wakati utakufa uingie katika kaburini, hapo ndipo utajua mawazo ya shetani ilikuwa magani: kukuiba, kukuharibu, kukuua, mwisho ni motoni milele na milele. Lakini mawazo ya Mungu ni mawazo ya kukupatia maisha na mwisho mzuri na kukuongeza na kukupatia amani. Hata ukifa utapatiwa amani ya milele na milele. Hivyo ndivyo Mungu anasema, nayajua mawazo ninayo juu ya maisha yako ni mawazo mema, ni mawazo ya kukubariki, ni mawazo ya kukuinua, ni mawazo ya kukupatia amani, ni mawazo ya kurejesha maisha yako irejeshwe, utoke katika uovu, utoke katika dhambi. Hiyo ndiyo mawazo mema ya Mungu. Mawazo mema ni kukuokoa ili mwisho wako uwe na amani, hata wakati utakufa uone ufalme wa mbinguni. Hiyo ndiyo mawazo mema ambayo Mungu amempangia enyi watu wa Mungu, sio mawazo ya kumuharibu na ulimwengu, kumuharibu na vitu za huku dunia. Mungu ana mapenzi hiyo, bali ni shetani. Unaona kwamba mwizi shetani mawazo yake ni kukuangamiza, mapenzi yake ni ufariki, mapenzi yake ni ufirisike, mapenzi ya wale wabaya, mapenzi ya wachawi, mapenzi ya wachawi, mapenzi ya wale wabaya ni kama mapenzi ya shetani. Mawazo yao ni mawazo ya shetani, maana mawazo yao ni wakati ambapo utaanguka, ni wakati ambapo utafilisika, ni wakati ambapo utaona mabaya, ni wakati ambapo utakufa, ni wakati ambapo utagojeka. Hiyo ndiyo mawazo ambayo ni ya shetani, ya kumwazia mambo mabaya, ya kumwazia mambo mabaya, mambo ya kumwangamiza, mambo hayana sio mzuri, kwa sababu shetani na wale ambao wenye wivu na wakora na wezi wanakuwa na mawazo moja, wote wanakuwa na wazo moja ya shetani, na shetani anadhihirisha mawazo yake kwa watu wabaya, wale wanakutakia mabaya, wale wanakupangia vibaya, wale wanakuua, wale wanataka kukuangamiza, yaani hawakutakii mazuri.
Na hiyo ndiyo mawazo ya yule ibilisi shetani. Amekuja kuangamize, amekuja akuue, amekuja akuibe. Hiyo ndiyo mawazo ambayo ni ya ibilisi, ambayo ni ya shetani. Shetani ana mchezo, anataka akumalize, anataka akuangamize, anataka akuangushe, uanguke katika imani, uanguke utoke katika presence ya Mungu. Anataka kukutenganisha na Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Lakini Mungu anataka uwe na Mungu, uwe akutenganishe na shetani, uwe pamoja na yeye, maana mawazo yake katika mwanadamu ni mawazo mazuri ya kukupatia amani, ya kukuinua na ya kukupatia ufalme wa mbinguni mwishowe. Angalieni watu wa Mungu, mjione. Kwa sababu ya nini Yesu alikuja? Kwa sababu Mungu alikuwa anatutakia vizuri, tusije tukaangamia, tusije tukatoka katika njia za Mungu, tusije tukakosa imani, hata tusije tukaibiwa, kwa sababu Mungu anatutakia mema. Angalia na ujione. Lakini shetani mawazo yake ni mabaya. Hata kama unaona kama mawazo ya shetani ni mzuri, hata watu ambao wanainamilia shetani ili wapatiwe pesa, wale wanainamilia ibilisi ili waongezewe pesa, hata uinamilie shetani, mawazo ya shetani ni kuua. Hata shetani akikupatia pesa, mawazo yake ni kukuua, ni kukuangamiza mwishoni. Mawazo yake ni ukose amani mwishoni. Mawazo yake ni ukose uhai wa milele na milele mwishoni. Hebu sikia hiyo, huenda hujasikia. Mawazo ya shetani ni kuua, ni kuangamiza na ni kukufanya usione Mungu, ni kukutenganisha hata na baraka yako ambayo ni ufalme wa mbinguni. Mawazo ya shetani ni kuangamiza, ni kuua. Inakuwa mawazo mabaya kila wakati. Hata shetani ya kupatia pesa uwe milionea, hiyo pesa tu ni ya kukuua, hiyo pesa tu ni ya kukuangamiza, hiyo pesa tu ni ya kukuharibu. Hajakupatia akiwa na roho safi, amekupatia akiwa na mpango wa kukumaliza. Hata usherekee katika uasherati, usherekee katika dhambi, usherekee katika ulevi, usherekee katika pombe na miraa, mawazo ya shetani ni kukumaliza, mawazo ya shetani ni kukuua. Hata ufurahie katika dhambi, ufurahie katika ukora, mawazo ya shetani ni kukumaliza, ni kukuua, ni kukutenganisha na Mungu. Mawazo yake ni uingie jehanamu, mwisho wako utakuwa mbaya. Hiyo ndiyo mawazo ya yule mbaya Ibilisi. Hakuwazii mema. Hata ukiona umepatiwa nini, atakuletea marafiki, atakuletea vitu za bure, atakuletea vitu zote ambao unataka, dunia na mali yake yote. Shetani anaweza kukuletea wakati unamwinamilia katika dhambi, lakini mapenzi yake, mpango wake ni kukumaliza. Target yake ni ya kumaliza na dhambi. Target yake ni ya kumaliza na pesa. Target yake ni ya kumaliza na marafiki. Target ya shetani ni ya kumaliza maisha yako, kwa sababu kazi yake ni kuangamiza, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuua, kuchinja, kuangamiza na kuharibu na kuiba. Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi shetani. Usiwe rafiki wa ulimwengu. Ukiwa rafiki wa ulimwengu, ujue unakuwa rafiki wa shetani ambaye unaingia katika mtego wa kumalizwa.
Biblia inasema vizuri sana, wale ambao wanataka kuwa rafiki wa Mungu lazima wawe adui wa dunia, wasiwe watu wa kupendwa na dunia, wasiwe watu wa kutaka kupendwa na dunia. Ikiwa unataka kupendwa na dunia, basi unakuwa adui wa Mungu. Ikiwa unataka kuwa adui wa Mungu, adui na shetani, basi kuwa rafiki wa Mungu na uwe adui na dunia, ujitenganishe na mambo mabaya yote. Maana mapenzi ya Mungu haikuwa ikuangamize, bali ilikuwa uendelee, ilikuwa uone Mungu, ilikuwa akuinue na akuokoe mwishoni. Hiyo ndiyo ilikuwa mapenzi yake Mungu. Hata wakati unapoona Mungu anakujaribu katika mashida, Mungu mapenzi yake sio akuue. Wakati anakupeleka katika milima na mabonde, mapenzi ya Mungu ni kwamba akupatie mwisho mzuri, akupatie mwisho mzuri na akupatie nguvu na pia akubariki na uwe na tumaini nzuri. Mungu wakati anakujaribu, Mungu wakati alijaribu Job ama Ayubu wakati alijaribiwa na Mungu, mapenzi ya Mungu haikuwa kuua Ayubu. Mawazo ya Mungu haikuwa kuua Ayubu, bali mawazo ya Mungu ilikuwa Ayubu ainuliwe. Mawazo yake ilikuwa ni ya kumpatia mwisho mzuri, na ni kweli mwisho mzuri wa Ayubu ulionekana. Mawazo yake ilikuwa ni mazuri, hata kama alikuwa anapitia katika shida, hata kama alikuwa ameisha katika mwili, hata kama alikuwa amefilisika, hata kama alikuwa ameachwa na marafiki, mawazo ya Mungu ilikuwa ni ya kubariki maisha ya Ayubu. Unaweza kuwa katika ile hali ambayo ni ya shida, ile hali ambayo ni ya mateso, ile hali ambayo ni ya kujaribiwa. Sio kwa sababu Mungu anataka kukumaliza, lakini ni mapenzi ya Mungu ujaribiwe ili akaweze kukubariki, ili akaweze kukuinua, ili akaweze kupatia amani mwisho wako na kufanya mwisho wako uwe mzuri. Maanake Mungu sana sana, Mungu anaangalia mwisho. Mwisho wako ndio Mungu anaangalia. Lakini shetani huanga sana sana haangalii mwisho, bali huwa anaangalia vile ambavyo utaanza na anakupatia tu vitu, lakini haangalii mwisho, ili mwisho wako uwe mbaya. Anakudanganya na mambo hapa hapa, ndio mwisho wako uwe mbaya. Lakini Mungu anataka mwisho wako uwe mzuri. Utakapotoka hapa duniani, mwisho wako utakuwa namna gani? Wakati ambapo vitu zote zitafika mwisho, mwisho wako utakuwa mgani? Utakuwa namna gani? Mungu ana mawazo mema katika wale ambao wanatembea katika maandiko, wale ambao wanatii Mungu. Mungu ako na mawazo mema, lakini ikiwa hamtii Mungu, ujue shetani ndiyo ako na mawazo mabaya juu ya maisha yako, kwa sababu umekataa kuwa katika mawazo ya Bwana. Hauwezi kuwa mawazo ya Bwana na uwe katika mawazo ambayo ni ya shetani. Ukiwa una Mungu, ukiwa unatembea katika maandiko ya Mungu matakatifu na unatii Yesu, yaani unatii Mungu, ujue kwamba Mungu mawazo yake itakuwa mazuri. Lakini ikiwa hautii, ujue shetani ndiye ambaye anataka kukuangamiza, anataka kukuua, Anataka usione hata ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, ni afadhali kujua vile ambavyo Mungu anataka tukae, tuishi katika mawazo ya Mungu, tusiishi katika mawazo ya yule muovu. Maanake Mungu ako na mawazo mema katika maisha ya mwanadamu. Hakuna mtu ambaye hata mmoja ambaye aliumbwa Mungu akiwa na mawazo mabaya juu ya maisha yake. Mungu alitupatia Bwana Yesu na akasema kwamba yeyote atakayemwamini huyu, kwamba Yesu ndiyo jina la Mungu, na kuingia mbinguni lazima uingie katika jina la Yesu. Hautaingia kwa jina ya Father, hautaingia kwa jina ati ya Pope, ama kwa jina ya bishop wenyu, ama kwa jina ya prophet wenyu, ama kwa jina ya Mohammed, bali utaingia kwa jina la Yesu. Maanake neno linasema Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha, na hakuna wokovu kando kwingine kwote, hakuna wokovu, bali jina ni moja ambalo limepatiwanwa mbinguni na dunia, ni jina la Yesu. Ikiwa utamwamini kwamba yeye ndiyo njia, yeye ndiye aliyekuja akuokoe, yeye ndiye aliyeteswa akatandikwa akawekwa msalabani kwa sababu ya sisi wote. Haijalishi kabila, haijalishi dini yako, haijalishi rangi yako, haijalishi kule unakaa, haijalishi taifa, haijalishi umri, bali inajalisha utaamini nani, utafuata nani. Ikiwa utafuata Yesu, uamini Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu na alikuja kuokoe na utubu dhambi zako, utaokolewa, utaokolewa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu aliumba akiwa na mapenzi mabaya juu ya maisha yake, akiwa na mawazo mabaya. Mungu aliumba watu wake akiwa na mawazo mema, ili akaweze kumpatia amani mwishoni, akaweze kumuongeza na kumfanya muinuliwe. Alipoumba Adamu na Hawa, aliwaumba na mawazo mazuri ili waongezeke, ili hata hawatakufa tena, lakini dhambi zao ndizo ziliwatenganisha na Mungu. Dhambi zetu ndizo zinatutenganisha na mawazo ya mema ya Mungu. Wakati unatembea katika dhambi, unajitenganisha na mawazo yake Mungu. Wakati unatembea katika dini ambayo haikuongozi kwa Yesu, bali inakuongoza kwa mwanadamu. Unafuata mwanadamu, unaabudu mwanadamu, unainua mwanadamu, unaona mwanadamu, unaiba tu mwanadamu. Wakati ambapo unafanya hivyo, hiyo ni mawazo ya shetani ya kukuua, ya kukuharibu, ya kukukosesha amani hata wakati wa mwisho. Hebu sikia, uliye na masikio, ni dhambi inatutenganisha na Mungu, ni dhambi inatutenganisha na mawazo mema ya Mungu, ni dhambi inatutenganisha na mapenzi ya Mungu na kile Mungu anakufanyia na vile Mungu anakuwazia. Hiyo mawazo mema ni dhambi, lakini wakati unawachana na dhambi hiyo na unasongea Mungu, Mungu huwa anatembea na wewe na unatembea katika mapenzi ya Mungu, unatembea katika mawazo mema ya Mungu ambayo ni ya kukuinua, kukuongoza na kukufanya uongezeke, kwa sababu alikuumba akitarajia mambo mema juu yako. Wacha nikwambie, hakuna mkulima ambaye huwa anapanda mbegu akiwa na mawazo mabaya. Hakuna mkulima huwa anapanda mbegu ati anapanda mbegu hiyo ili angamie, bali mkulima anapanda hiyo mbegu akiwa na mawazo mema ya kwamba hiyo mbegu itakuwa, itamea Na itazaa matunda, itakuwa mti, itazaa matunda. Mkulima anakuwaga na mawazo mema, anakuwaga anaiwazia vizuri, anaiwazia kesho mzuri ya kupanuka, ya kuzaa, ya kuwa mmea mkubwa, mti mkubwa uko na faida ya kuongeza. Hiyo ndiyo mawazo ya mkulima. Na je, mawazo ya Mungu? Yeye ndiye aliyekuumba. Hakukuumba akiwa na mawazo mabaya. Hakukuumba ili uteseke, hakukuumba ili uone vibaya, bali alikuumba akiwa na mawazo mazuri, na ndiyo akatuma Yesu, ya kwamba utakapomwamini Yesu na uanze kutembea katika njia zake na neno la Mungu, ujitenganishe na ulimwengu na dunia na dhambi, mawazo ya Mungu itatimia juu ya maisha yako, itatimia juu ya familia yako, itatimia juu ya ndoa yako, maana unakaa katika mawazo na neno la Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anakaa. Mungu mawazo yake katika mwanadamu ni mawazo mazuri ya kukupatia maisha marefu, maisha hata ya baadaye ya amani na ufalme wa mbinguni. Angalia na uende katika mfinyanzi, yule ambaye anatengeneza nyungu, yule ambaye anatengeneza nyungu anaitwa mfinyanzi. Ukiteremka uende kwake, utamuona akitengeneza nyungu, na huyo anatengeneza nyungu huwa hatengenezi akiwa na mawazo baya, anatengeneza akijua kwamba hii itakuwa hivi, itaenda wapi, itauzwa, itakuwa yenye faida na itafanya vizuri. Hivyo sasa ndivyo ambavyo naye Mungu alikuumba, akakuumba na mikono yake, akakuguzaguza, akakupatia masikio, akakupatia macho, akiwa na mawazo mema ya kwamba macho yako ni ya kuona, akakupatia miguu ya kwamba utatembea mbali, utaenda mbali, akakupatia miguu, akakupatia akili, akakupatia roho ya kwamba utakuwa hai na utatembea na utaongezeka. Hiyo ilikuwa mawazo mema ya Mungu, ilikuwa mawazo mema ya Mungu, ya mawazo ya kukuendelea, kufanya uendelee vizuri, mawazo ya kupatia amani, mawazo ya kukusimamisha katika ukweli. Hiyo ndiyo mawazo ambayo anakuwazia, ni mawazo mema hata ya maisha yako, hata ya watoto wako, mawazo ambayo hata ni ya kesho. Unaona, hivyo ndivyo Mungu anakaa. Jueni mawazo ya Mungu sio mawazo ya kukuangamiza, bali ni mawazo ya kukupatia uhai, mawazo ya kukupatia maisha, mawazo ya kukupatia amani, hata mwisho mzuri. Angalia, wakati unagonjeka, wakati unagonjeka huwa unaenda hospitalini. Unapoenda hospitalini unakuta daktari. Daktari unamkuta hospitalini, na daktari anakupima, anaona ugonjwa wako. Daktari anakudunga sindano. Hata ukidungwa sindano tatu, udungwe sindano 10, daktari mawazo yake sio kukuua, mawazo yako sio kukuua, bali ni kukupatia amani na kukupatia anafuu katika mwili wako. Daktari anakuwazia mema ili uishi maisha miaka mingi. Daktari anakuwazia mema uishi, hakuwazii ukufe, bali anakuwazia uishi. Ndiyo maana hata anakudunga sindano, unaweza kusikia uchungu, lakini daktari hakuwazii vibaya, bali anakuwazia mawazo mema, ubadilike, Upone. Na je, Mungu aliyekuumba anakuwazia namna gani ikiwa huyo ni daktari? Na je, Mungu, hata Mungu anakaa namna hiyo? Hata wakati unadungwa, wakati unapigwa viboko na Mungu, Mungu hakupigi uangamie, bali Mungu anakupiga ili ukaweze kurudi katika njia zake, mwisho wako ukawe mzuri, mwisho wako ukawe amani. Maana Mungu anafanya kazi yake kulingana na mwisho wako, anafanya kazi ya umilele. Mungu anaangalia umilele wako. Huenda Mungu anaweza kukudunga sindano, huenda Mungu anaweza hata kukuweka katika majaribu na kukuweka katika kujaribiwa kama Ayubu. Lakini Mungu anataka uishi vizuri, anataka akuongeze, anataka akubadilishie jina, anataka akuinue. Maana mawazo ya Mungu iko mazuri kila siku. Wakati unakosa, wakati unakula, wakati wote mawazo ya Mungu ni kukupatia amani. Siku za mwisho kukupatia amani na uhai wa milele na milele. Hiyo ndiyo mawazo ya Mungu. Kama vile daktari anakudunga, hakudungi akuue, hakudungi ati ufe, bali anakudunga upone. Hata Mungu wakati anakunenea, anakunenea ili ukaweza kupona, anakukemea ili ukaweza kupona, ili ukaweza kumrudia na uishi maisha matakatifu. Angalia mawazo ya Mungu katika mwanadamu sio mawazo ya kukuangamiza, bali ni mawazo ya kukupatia amani, mawazo ya kukupatia nguvu, mawazo ya kukupatia mwisho mzuri. Lakini mawazo ya shetani ni kukuangamiza, ni kukuua na kukuiba, usione hata ufalme wa mbinguni, na mwisho yako inakuwa baya. Kuna watu walikimbilia shetani wakainamilia, wengine wakaingia kwa Illuminati, ati wanasema kwamba ili wakaweze kuwa na mwisho mzuri na magari mengi, manyumba mengi. Lakini kumbe mawazo ya Illuminati ni kukuua, mawazo ya Illuminati ni kukuangamiza, mawazo ya Illuminati ni uishi, uishe, ufilisike, na mwisho wako uingie jehanamu, uingie motoni. Hiyo ndiyo mawazo ya vikundi zote za shetani, vikundi zote za dunia ni vikundi za kukuangamiza, marafiki wabaya wa kukuangamiza, waangamize moyo wako, waangamize mwili wako, wakuharibu na madawa, uharibiwe na bangi, uharibiwe na uasherati, uharibiwe na pornography, uharibiwe na masturbation, uharibiwe na sexual sin, uharibiwe. Hiyo ndiyo mawazo ya shetani ya kukumaliza, ya kukuua, ya kufanya mwisho wako uwe mubaya. Wasichana wanakuwa mwisho yao inakuwa baya kwa sababu ya mawazo ya yule muovu. Wanaume mawazo ya maisha yao inakuwa mabaya, anamalizia vibaya, anaharibiwa maisha kwa sababu ni ya shetani. Shetani anakuwazia mabaya. Kimbilia Yesu, wachana na yeye, wachana na dhambi. Dhambi inakuwazia mawazo mabaya ya kukumaliza, mwishoni ufilisike. Dunia na ulimwengu wake, mambo yake inakuwa mabaya mwishoni. Wakati ambapo unakuwa hauna Bwana Yesu, wakati uko katika wakati ambapo hujaokoka, unajihatarisha. Wewe ambao hujaokoka unajihatarisha, maanake uko katika mawazo ya shetani ya kukumaliza, ya kukuua, na mwishoni ukose amani, ukose Mwisho mzuri. Mwisho wako utakuwa mbaya, utawekwa motoni milele na milele, kama ule tajiri wa Lazaro aliishi kwa utajiri mwingi, alikuwa na mali, alikuwa ndiyo kusema duniani, alikuwa mwenye kujigamba, mwenye kujidai, mwenye kiburi kwa sababu ya mali yake, lakini mwisho wake ilikuwa mwisho mbaya. Maanake mwisho wake ilikuwa ni mawazo ya Ibilisi. Awe na kiburi, ako na mali, bali ako na kiburi na hana Mungu, akakataa Mungu, alikataa neno la Mungu. Wakati anahubiriwa hataki ukweli, wakati anasikia neno hataki ukweli. Kuna watu wakisikia neno wanaanza kujipatia shughuli, wengine wanaweka pamba masikio wasikie wasisikie. Hiyo ni mapenzi ya shetani ya kukuangamiza, lakini mapenzi ya Mungu ni Mungu akupatie uhai, Mungu akuongezeke, akuongezee, Mungu akupatie mwisho mzuri. Lakini shetani amekuja kukuiba, kukuua, kukuharibu. Hebu sikia, fuateni Yesu, fuateni Mungu, wacha na wanadamu. Wengi hawakuanzii mema, wengine wanaweza kuwa rafiki yako, wengine wanaweza kuwa rafiki yako, wengine wanaweza kuwa hata ni mume wako, lakini hakuwazii mambo mema, hakutakii mwisho mzuri. Lakini kuna Mungu aliye mbinguni anakuwazia mawazo mema, mawazo ya amani na mwisho mzuri. Maanake ni Mungu, sio rafiki wa dunia, ni Baba wetu wa mbinguni anayetutakia mambo mazuri, kama vile baba wa dunia hii yule mzuri anakutakia mambo mema, anakupeleka shule, anakupeleka hata kanisani, anakuambia tu utembee katika njia za Mungu. Mzazi anatakia mtoto wake mawazo mema na vile mtoto wake ataendelea vizuri. Mzazi anakupakia vizuri, mzazi anakuwazia vizuri. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, anakuwazia vizuri, anakuwazia mwisho mzuri, mwisho wa kusimama na mwisho wenye ushindi katika maishani mwako. Hata wakati ambapo unaugua, wakati uko katika shida, wakati uko katika uchungu, Mungu anakuwazia maisha ya kukupatia uponyaji. Ndiyo maana lile akaja Yesu ya kwamba kwa vipigo za Yesu tuliponywa, tuliponywa kwa vipigo ya Yesu. Mungu alituwazia vizuri. Tukitaka uponyaji, kuna uponyaji ndani ya Yesu. Tukitaka kusamehewa, kuna kusamehewa ndani ya Yesu. Tukitaka wokovu, kuna wokovu ndani ya Yesu. Ni mawazo mengine gani ambayo imeshinda mawazo ya Mungu? Ni mawazo mengine gani ambayo imeshinda mawazo ya Mungu? Akamtuma Yesu ili mwisho wetu uwe mzuri, ili tuwe na amani ya roho, ili tuwe tunafanikiwa, ili tuwe tunashinda yule muovu, ili yote iwezekane. Yote ikawa itawezekana ndani ya Yesu, yote itawezekana ndani ya wale wanaamini Yesu. Hiyo ilikuwa ni mawazo mema ya Mungu, vile tutashinda, vile tutaingia mbinguni. Lakini mawazo ya shetani ni kukuangamiza, kukuiba, kutumia uongo akudanganye, kutumia shetani Shetani anatumia wachawi, anatumia wachawi ya kuangamize, anatumia hata dini ya kuangamize, anatumia manabii hata wa uongo wa kuangamize, kwa sababu mawazo yake ni kukuua, kukuharibu, kukudanganya. Shetani anaweza kuongea kama anaongea ukweli, lakini kumbe amechanganya ukweli na uongo, na ukweli hauko ndani yake, kumbe ni uongo ameuweka ni kama ukweli. Hivyo ndivyo ambavyo aliwadanganya Adamu na Hawa. Shetani aliwadanganya Adamu, alidanganya mke wa Adamu. Mawazo ya shetani alikuwa anawazia vibaya, na wakati walidanganywa, hapo ndipo Mungu aliwalaani, walilaaniwa. Ilikuwa ni mawazo ya shetani. Shetani alimuongoza mke wa Adamu. Mke wa Adamu alikuwa anaona kama ni vizuri sana, shetani anampatia matunda ya kule. Shetani alikuwa alimwambia, kula hii tunda. Angalia, mke wa Adamu aliona ni kama vizuri sana, anaambiwa kule matunda, anafunguliwa macho, na kumbe ilikuwa ni mawazo mabaya, kumbe ilikuwa ni mtego. Na hapo ndipo mwanadamu akatenganishwa na Mungu. Hapo ndipo mwanadamu akalaaniwa, akawa atakufa, atatoa kazi mzito. Hapo ndipo ikawa wanawake watazaa na uchungu. Ona vile mawazo ya shetani iko, hata kama atakupatia matunda ya bure, hata kama matunda itakuwa tamu, jua mapenzi ya yule muovu shetani ni ya kumalize, akuangamize. Mwisho yake, mwisho wako ndio anataka kuharibu, na ndio aliharibu mwisho wa Adamu na Eva. Wakawa sasa mwisho wao wakiwa duniani, watakuwa wakikufa, watakuwa waking'ang'ana, wanang'ang'ana sana na maisha. Shetani anaweza kukuletea vitu uone kama ni vitu mzuri, anaweza kukuongeza, akubariki na vitu, uwe na mali mingi, uwe na marafiki. Anaweza kukutajirisha, anaweza kukufungulia milango uone kama hiyo ndio mlango. Anaweza kukuletea kazi ambayo ni haraka haraka, pesa za haraka haraka, lakini kumbe hizo pesa ni mawazo ya shetani ya kukuangamiza, ni mawazo ya kuharibu kesho yako. Jihadharini na mawazo ya yule muovu, maana mawazo yake ni kifo. Mawazo ya shetani ni kifo, ni kukuangamiza na ufe, uingie motoni. Ukiangalia katika neno la Mungu, hata tunaposoma, hebu tusome katika kitabu cha waraka wa Petro. Some katika kitabu cha waraka wa Petro pale 2, usikie vile Mungu anasema. Tuelewe Mungu vile alivyo, tuelewe Mungu vile alivyo. Waraka wa Petro, waraka wa Petro, na ni waraka wa pili pale 2, pale waraka wa Petro wa pili pale 3:9 inasema namna hivi. Hebu sikia. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waokolewe katika kutubu, wote wafikirie toba. Hebu sikia, ati Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Mawazo ya Mungu Sio mawazo ya kupenda watu wapotee, bali Mungu hupatia watu siku ili wakaweze kufikiria mambo ya kutubu, mambo ya wokovu. Hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba mawazo ya Mungu katika mwanadamu sio mawazo ya watu wapotee, watu waangamie, watu wakufe, bali mawazo ya Mungu katika wanadamu wote ni mawazo ya watu waokolewe. Na ndiyo maana Mungu hupatia wakati, anakupatia wakati ili ufikirie mambo ya kutubu, ili ufikirie mambo ya kuokoka, ili ufikirie mambo ya kurudi katika njia ambayo ni ya neno la Mungu, maandiko na kutii. Hiyo ndiyo mawazo ya Mungu katika mwanadamu yeyote, ya kwamba mawazo ya Mungu hafurahii wakati mtu anafariki, hafurahishi na kifo ya mwenye dhambi. Kwa nini Mungu hafurahishi na kifo ya mwenye dhambi? Maanake mwenye dhambi haendi kwa Mungu, bali anaenda motoni kwa ibilisi shetani aliyemdanganya. Kwa nini Mungu hafurahii kifo ya mtenda dhambi? Kwa sababu mtenda dhambi akifa anaenda motoni, huwa anatenganishwa na Mungu milele milele milele, unatenganishwa na Mungu. Ndiyo maana Mungu hafurahii kifo ya mtenda dhambi, na kwa hiyo Mungu anakupatia wakati ili ufikirie mambo ya kutubu. Ndiyo maana Mungu, watu wanaona kwamba ati Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Sio hivyo kama wengine wanavyodhani ati Mungu anakawia, bali Mungu huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali anampatia wakati, anakuongeza siku, anakuongeza mwaka, ili ukaweza kufikiria kuhusu kutubu, kuhusu kutembea na yeye na kujitenganisha na dhambi. Hebu sikia, hivyo ndivyo Mungu anataka ili atuokoe. Ikiwa hangetupatia wakati, ikiwa hangetupatia siku zingine, hatungeokolewa, nisingeokolewa. Lakini Mungu alinipatia mimi wakati, akanipatia siku, hata ili akavumilia, akavumilia. Sikuwa nimezaliwa nimeokoka, lakini Mungu alivumilia kwangu, akanipatia wakati. Najua kuna vijana wengi walikufa, lakini Mungu alivumilia kwangu na akanipatia siku ili nifikirie mambo ya kutubu, ili nimrudie, na Mungu akaniokoa katika hiyo wakati. Hata usipitishe wakati, usitupe wakati. Wakati Mungu amekupatia ni wako ujuane na Mungu, ni wako uwe karibu na Mungu, maisha yako iwe karibu na Mungu, utumikie Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anataka, kwa maana shetani aliangazia kukuangamia, shetani aliangazia kukumaliza, kukuangamiza. Alikimbizana na wewe ili akumalize, anakuwinda winda usiku na mchana na kuinda ili akuharibu, akuue, akutenganishe na Mungu. Hivyo ndivyo Ibilisi alikuwa anataka kufanya. Hebu sikia, lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa ni wewe uokolewe. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Wacha tujue mapenzi ya Mungu ili ambayo ametuwekea ili tukaweze kutembea katika njia zake. Maanake Mungu anafurahia wakati ambapo tunatembea katika maandiko, wakati ambapo tunatii neno lake. Mungu anafurahia wakati tunaomba, maanake tunanena na Mungu. Mungu anafurahia wakati ambapo vijana wanaokoka, wanawachana na dhambi, wazee wanaokoka na wachana na ukora, wanawachana na ulevi na pangi na miraa na hata na bake na zote. Mungu anafurahia, na hiyo inakuwa mapenzi ya Mungu.
Lakini wakati hujaokoka, ujue hiyo ni mawazo ya shetani, hiyo ndiyo furaha ya shetani, ili uishi hivyo na mwishoni uingie motoni. Hiyo furaha ya shetani ni wakati ambapo unaendelea na dhambi, unaendelea na kudanganya. Hata ukisema unajua Mungu umeokoka, wakati unaendelea na dhambi, unaibia mtu mwingine, unaongea uongo, wakati unakosa kusamehea wengine, unaweka ubaya ndani yako, ujue hiyo ndiyo furaha ya shetani, kwa sababu ukifa katika hiyo hali, wewe unakuwa wa shetani. Hata ijalishi uko na kara, ujalishi wewe umeteuliwa, ijalishi ama uko na mafuta, ikiwa tu unatembea katika dhambi, hautembei katika upendo, hiyo inafurahisha shetani, na hiyo inakuwa katika mawazo ya shetani akumalize. Mwisho yako itakuwa jehanamu. Hebu tusome katika kitabu cha Mithali, Mithali 3. Tunasoma katika kitabu cha Mithali ni 3, Mithali 3 pale 5, Mithali 3 pale 5. Neno linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Sikia, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, maana akili zako zinaweza kukuwazia mambo mabaya, zinaweza kumalizia, kukufanya umalizie katika mambo mwisho mubaya. Lakini ukimtegemea Mungu na utegemee mawazo ya Mungu, Mungu hawezi kukufanya uende katika mwisho mbaya. Hawezi kukupitisha katika mwisho mbaya. Na ndio anasema katika njia zako zote mkiri Yesu, mkiri Mungu, mujulishe Mungu, naye atanyoosha mapito zako. Wakati njia zako zote utazipatia Mungu, umukiri Mungu vile unafanya, mukiri Mungu, onyesha Mungu vile unatenda, wacha utendee katika Yesu, katika Mungu. Kama ni kazi, wacha hiyo kazi ifanye ifurahishe Mungu na uijulishe Mungu. Utatembea vizuri na Mungu atafanya njia zako ziwe nyofu, njia zako ziwe mzuri, ziwe za kumalizia katika amani, ziwe za kumalizia katika mwisho mzuri. Maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa wale wote ambao wanamfurahisha. Furahisheni Mungu, wacha njia zenyu ziwe katika njia za Mungu na mukatoke katika njia mbaya, ili mawazo ya Mungu idhihirishwe ndani yenu, itimie ndani yenu, ili mawazo ya Mungu ifanye kazi. Lazima uache kutembea katika mawazo yako baya, mawazo na kutembea katika mwili, ili mawazo ya Mungu ifanye kazi kwa maisha yako. Toka katika mawazo ya mwili, toka katika mawazo ya dunia, toka katika mawazo ya dhambi, toka katika hiyo njia ya dhambi, ili njia ya Mungu ifunguke ndani ya maisha yako. Basi lazima utembee katika hiyo njia, maanake Mungu anakujua vyema na Mungu anawalinda watu wake, na hakuna mtu ambaye hayuko katika ratiba ya Mungu. Watu wote wako katika mpango ambayo ni ya Mungu. Ni watu wameondoka katika mpango wa Mungu wakaingia katika mpango wa shetani, wa dhambi, wa kukataa maandiko, kukataa neno, kukataa Mungu, kukataa Yesu. Unakataa mawazo mema ya Mungu ambayo anakuanzia mema. Angalia Tuingie katika kitabu cha mwisho, katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 10, tunapokuja kumalizia Mathayo 10 pale 29, neno la Mungu linasema hivi, hebu sikia. Anasema hivi: je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata moja haanguki chini asipojua Baba yenu. Sikia vile Mungu anasema ati kwamba ndege wawili ama njiwa wawili hawawezi kuuzwa kwa senti moja, wala hata mmoja haanguki chini isipokuwa Baba yenu, asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, ninyi ni bora kuliko ndege. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Sikia, hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba Mungu anatupenda, anatuangalia kuliko ndege wa angani, anatuwaza mema kuliko ndege wa angani. Maanake anasema hakuna kadege kamoja, hakuna kanyoni kamoja ambapo kanauzwa bila Mungu kujua. Hata kuanguka hakawezi kuanguka kule kwa mti kaanguke bila Mungu kujua. Na je, nyinyi ambao mmeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu anasema pia anajua hata hesabu ya nywele yako. Mungu anajua hesabu ya nywele yako. Ndiyo maana hata hataki tuongeze nywele zetu, maanake anajua hesabu ya nywele zako. Hataki hata tubadilishe nywele zetu ama uso zetu, maanake anasema hauwezi kubadilisha nywele yako iwe nyeusi ama iwe nyeupe, hauwezi kubadilisha, maanake anajua hesabu ya nywele yako. Ndiyo maana anataka tuingie katika mapenzi yake, tuingie katika njia zake Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, maanake ana mapenzi mema, anatuwazia mema. Kama vile ambavyo unaona mama akiwa mjamzito, mama akiwa mjamzito huwa anabeba mtoto miezi 9, anabeba mtoto, na wakati anabeba mtoto huyo mama huwa anajiandaa, anaandalia mtoto, ananunua mavazi ya mtoto, na ni mtoto hajawahi ona, lakini anakuwa na tumaini mzuri, anakuwa na mawazo mema, anatayarishia mtoto, anamjengea kitanda, anamnunulia manguo, anamwazia mema, na unaona hata hajazaliwa anajiandaa. Hivyo ndivyo Mungu huwa anakuwazia mawazo mema, anakuwazia hivyo, anakuandaa katika kesho mzuri. Iwe kesho atakuandaa vizuri kwa sababu ya mwisho wako. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Vile vile tu unaendelea na kukua, hivyo ndivyo Mungu naye anaendelea na kukuongoza. Vile mtoto anaendelea na kukua na kunenepa, naye mzazi anaendelea na kumtayarisha, kumnunulia nguo zingine zingine, yaani anamwazia mema. Na je, Mungu aliye mbinguni, Baba wetu aliye mbinguni, anakuwazia mema. Ndiyo maana anasema tunyenyekee kwa Mungu, Tujisalimishe kwa Mungu. Ikiwa hujaokoka uokoke, ikiwa hujabatizwa ubatizwa, ukae katika mapenzi ya Mungu, utimize neno la Mungu, maandiko ya Mungu, na utembee katika mwangaza. Jisalimishe kwa Mungu na utafute Mungu na roho yako yote, nawe utampata. Tafuteni Mungu na mtamuona, maana mawazo ya Mungu haikuwa ya kuangamize, haikuwa ya kukuua, haikuwa uingie motoni, bali mawazo yake ilikuwa ni akuokoe, uokolewe, na kesho yako iwe kesho mzuri, iwe mwisho mzuri, urithi ufalme wa mbinguni. Lakini shetani mawazo yake ni kukuangamiza, kukuua, mwishoni uingie motoni, katika ile hali ya kutoamini, kutookoka na kuendelea na dhambi. Ni wewe ujichagulie unataka namna gani, kuishi namna gani, na mwisho yako unataka iwe namna gani. Tafuteni Yesu, yeye ndiye anaye mwisho mzuri. Tafuteni Mungu, yeye ndiye anaye mwisho mzuri. Ombeni, msomeni neno la Mungu, mtarajie Mungu na uweke tumaini yako kwa Mungu, na yote itakuwa sawa katika jina la Yesu. Wewe ungependa kuokoka, neno linasema namna gani? Katika kitabu cha Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume, neno linasema tubuni nyote kwa jina la Yesu na mkabatizwe kwa jina la Yesu, na mtapata ondoleo la dhambi, na kisha mtajazwa kwa Roho Mtakatifu, kipawa ya Mungu. Hiyo ndiyo njia ya wokovu, kutubu na kubatizwa. Hiyo ndiyo njia ya kuzaliwa mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni na hauwezi kuwa katika mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu. Tafuteni Mungu naye atamuinua na atamuokoa. Wacha tumalizie na maombi. Baba mwenye nguvu, mwenye utukufu, umetukuka, umeinuliwa, unayetuwaza mawazo mema, Mungu mwenye kuumba mbingu na dunia, tunasema ni asante juu ya neno lako. Asante kwa sababu umetunenea katika neno lako na umetupenda. Pokea sifa na utukufu kwa sababu unatupenda na unatuwazia mema. Naomba watu wako ukawabadilishe wale ambao wamekaa katika mawazo ya shetani, naomba ukaweze kuwabadilisha, watenganishe na uwaokoe, watenganishe na uovu, watenganishe na uchafu katika jina la Yesu. Okoa watu wako, watenganishe na maovu, watenganishe na kila uovu katika jina la Yesu. Wacha neema yako ikawa juu ya watu wako wanaoweka tumaini yako kwako, wanaokaa katika mapenzi yako ya kuwa wanakutii, ya kuwa wanakaa katika maandiko. Naomba ukawainue, kesho yao ikae mzuri, mwisho yao ikue mzuri katika jina la Yesu. Na watenganisha wale wamefungwa katika dhambi, katika ulevi, miraa ya ukora, wezi, uizi, uasherati, na watenganisha katika jina la Yesu. Natangaza mawazo yote ya yule ibilisi juu ya maisha yako na ivunjavunja in the name of Jesus. Na vunjavunja mawazo na haribu mawazo yote ya ibilisi juu ya familia yako, juu ya maisha yako, juu ya mwili wako, juu ya watoto wako, na vunjavunja kila nguvu zote za giza na fikira zote za ibilisi na ziharibu katika jina la Yesu. Na ninaomba fikira za Mungu zitimie juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Wote wanaosikia neno, Baba wainue, watakase, wabadilishe maisha yao, wache wajue kwamba wewe ni mwenye upendo, wewe ni mwenye kufikiria mambo mazuri juu ya watu wako katika jina la Yesu. Naomba ubariki watu wako, wale wagonjwa wakapone, Wale wasiki vizuri ukaweze kuwapatia nafuu katika jina la Yesu. Naomba upatie wale wanakosa, wapatie kazi katika mapenzi yako in the name of Jesus. Wa provide na wakumbuke hata wajane, hata wagonjwa wote katika jina la Yesu. Na ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba wa majeshi, naomba naamini, amen, amen. Mungu akubariki na uendelee katika njia hiyo, manake Mungu anakuwazia vizuri hata juu ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana ukasikia hiyo sauti, kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na mawazo yake Mungu. Mungu akuinue. Amani ya Mungu na ushirika wa Mungu, Roho Mtakatifu ukae pamoja na wewe katika jina la Yesu.